بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441، katika darsa ya risala al-Hawr ba'da al-Kawr للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma sababu alizozitaja musannif hafidhahu Allah zinazompelekea Muislamu kurudi nyuma na kuacha msimamo yake ya kisawasawa akarudi katika maasi, bali wakati mwingine huenda akarudi nyuma waliyadhu billah mpaka akatoka katika Uislamu, nasallallahu alafiyata wassalama. Asema wa min asbabi alhawri ba'da alkawr, miongoni mwa sababu za mtu kuharibikiwa na hali yake baada ya kuwa ilikuwa imetengenea, alistihanatu bidhunubi wal maasi, mtu kuyadharau maasiya na madhambi, akawa afanya madhambi bila ya kujali, aona ni kitu kidogo. Kuna watu hufanya madhambi kisha akaona kile alichokifanya sio chochote, bali wengine wakajifananisha na waovu kuliko wao, akasema afadhali mimi nafanya dhambi hii, kuna mwenzangu afanya dhambi hii na hii na hii. Muislamu atakafahamu kuwa hakuna kinachomsababishia dhiki mwanadamu katika maisha haya ya dunia na kesho akhira, na kupata mateso hapa duniani na kesho akhira, isipokuwa ni kwa sababu ya madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuwapatiliza wale umma waliopita asema fakullan akhadhna bidhanbihi, kwa kila mmoja alimpatiliza kwa dhambi yake. Ndio maana mtu akipatwa na dhiki na majanga na balaa, kabla ya kumlaumu mtu yoyote, mwanzo ajitizame nafsi yake, alaka yake baina yeye na Mola wake. Huenda ikawa kuna jambo fulani likawa ni sababu ya yeye kupatwa na dhiki aliyokuwa nayo. Ingawa wakati mwingine aweza mtu kupatwa na mtihani na ni mtu wa kheri, ikawa ni rifa katika darajat zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ukiangalia upande mwingine, huenda mtu akapatwa na mtihani kwa sababu ya madhambi anayofanya. Qala Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah, ra'aytu adh-dhunuba tumitu al-qulub وقد يورث الذل إدمانها. عبد الله المبارك asema nimeona madhambi ni yenye kuufisha moyo, moyo wafa.
Kila unapofanya maasi kama alivyoeleza Mtume sallam, huwekwa nukta, kitone cheusi katika moyo. Akifanya madhambi mengine, tone lingine lawekwa. Akitubia safishwa, akiendelea matone yazidi mpaka mwisho ule moyo hufunikwa ukawa na kutu. Akataja ndiyo ile arran iliyotajwa katika suratu Al-Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa hivyo haya madhambi hufisha ule moyo, bali huenda ukarithisha udhalilifu kwa yule mwenye kudumu katika madhambi, akawa ni mtu dhalili sana. Watarku dhunubi hayatul qulub, na kuacha madhambi ni uhai wa moyo. Na wewe jichunguze, ukijiweka mbali na maasi na ukijikaribisha kwa Allah na amali njema, moyo wako huwa hai. Wa khairun li nafsika isyanuha, ni bora kwa nafsi yako kuiasi nafsi yako, sababu nafsi yaamrisha mja maovu, kwa ni kheri kwako kuiasi nafsi yako. Fadhunubu واحتقارها والإصرار عليها والاستهانة بها من أهم أسباب التراجع والانتكاس. Madhambi, kudharau madhambi madogo madogo akawa mtu yafanya yuadharau, adumu katika yale madhambi, aona si chochote. Hili ni katika sababu muhimu zinazompelekea mtu kurudi nyuma, bali na kugeuka kutoka katika misimamo mizuri aliyokuwa nayo mpaka kurudi, waliyadhu billah, wengine hufikia mpaka kwenye kufuru, waliyadhu billah. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim rahimahullah ana maneno mazuri akiyazungumzia madhambi, yasema: inna min uqubati adh-dhunub annaha tud'ifu sayra al-qalbi ila Allah wad-dar al-akhirah au ta'uquhu au taqta'uhu 'an as-sayr. Katika mateso ya madhambi ni kuwa madhambi hudhoofisha moyo katika kuelekea kwake kwa Allah na kuelekea kwake kwa nyumba ya akhira. Muislamu afanya amal kwa ajili ya kuelekea akhira, kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kila ukifanya dhambi, ule moyo wako wadhoofika kutokamana na mwendo kama huo, au tauquhu au taqta'uhu. Madhambi huenda yakaleta pingamizi na kuzuia ule moyo wako kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali huenda ukakata kabisa ile njia, ukawa hauelekei kabisa, ule mwendo ukawa moyo hauwezi tena. Hadha idha lam taruddahu an wijhatihi ila waraihi, na hii ni ikiwa yale madhambi hayakumgeuza yule mja ule moyo ikawa aelekea nyuma haswa badala ya kuelekea mbele. Fadhambu yahjubu alwasila wa yaqta'u as-sa'ira wa yunkisu at-taliba. Dhambi humwekea pazia yule anayeelekea anayetaka kufika kwa Allah, na kumkatizia yule mwenye kuenda, na kumgeuza yule anayetaka akhira. Walqalbu inma yasiru ila Allah biquwwatihi, na moyo waelekea kwa Allah kwa kadri ya vile unavyokuwa na nguvu ule moyo. Bimaana imani ya mtu ikiwa na nguvu zaidi, ndiyo zaidi ajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha marida alqalbu bidhunubi ضعفت تلك القوة التي تسيره. Ikiwa moyo utapatwa na maradhi kwa haya madhambi anayoyafanya mja, basi ile nguvu inayompeleka huyu mja itakuwa ni yenye kudhoofika. Na ndio maana ukakuta wakati unapofanya madhambi wawa mzito katika kufanya amali za kheri, wapata uzito, na wewe wahisi hili jambo kuwa mimi nilikuwa kwa mfano nikisikia adhana naelekea mbio msikitini, mbona sasa nina uvivu uvivu, mbona nina hiki, mfano mbona kuna amali fulani ya kheri nilikuwa nikiikimbilia nikiitekeleza, sasa nimekuwa na uzito na uvivu. Ukichunguza utakuta yale madhambi unayoyafanya ndiyo yanayokupelekea huko, kwa sababu ya madhambi. Waliyadhu billah. Walistihanatu bidhunubi lahu nataiju wakhimatun ala almarʼ, na mtu kuyadharau madhambi, hili jambo lina natija ya kuangamiza kwa huyo mja, natija mbovu sana. Minha annaha mad'atun liziyadati al-ithm, mtu kudharau madhambi humpelekea yeye kuzidisha madhambi, bimaana halioni chochote, kwa hivyo atafanya na jingine na jingine na jingine. Chukulia kwa mfano mvutaji sigara. Wengi katika wavutaji sigara waona ni jambo dogo yeye kuchukua sigara, kuacha kuvuta, akavuta ya kwanza, baada ya muda asikia nini, nataka nyingine, atavuta ya pili, baada ya muda mwisho amekuwa chain smoker. Chain smoker, avuta sigara baada ya sigara. Na hili ndio linavyokuwa kwa waraibu wa mambo mingi. Wacha nile marungi mimi Jumamosi mpaka Jumamosi, Jumamosi mpaka Jumamosi ndio siku zao. Wengine anamwambia na Ijumaa ukishakula pilau ama biriani, oh la teremka, utajenga nyumba za karatasi juu mpaka umalize huko. Ukimaliza huko pale pale wajikuna tu kichwa, hujafanya lolote, na huko ulikochukua marungi wadaiwa. Kwa hivyo atakuwa na siku ngapi? Mbili. Sasa uraibu ukishazidi itampelekea yeye hata katika uchumi wake azoroteke, aanguka huko, yuanza kukopa. Akikopa mawazo yamemzidi, jamaa mwambie ataka kuondoa mawazo, ongeza siku za kula marungi. Mwisho amekuwa kila siku ala marungi. Kuna watu kila siku ala marungi, amebakia kama fremu tu hivi atembea, yeye watafuna tu, hata mbuzi afanye hivyo, tafuna tu. Wallahi, chukua ile madude nenda kampelekea mbuzi kama atakula. Sasa kuna mbuzi wa udhi yao, mfano tu fanya, hebu mwekee mbuzi uone kama atakula. Sasa wewe unataka kushindana na wanyama? Ikiwa wanyama yamewashinda, utaweza wewe? Wa annaha mimma yub'idu almar'a an tariqi at-tauba, haya madhambi yamweka mja mbali na njia ya tauba. Ni ngumu sana kutubia ikiwa mtu aendelea kufanya lile dhambi. Wa annaha tad'u ila adami an-nufrati min ahliha fayatahawanu fi suhbatihim wa mujalasatihim. Kadhalika dhambi ya kuvutia wewe kutojiona au kutojiweka mbali na watu wa madhambi. Kwa akawa lile dhambi aliona ni dogo si chochote, akiliona lile dhambi ni dogo ataketi na wale watu wa madhambi kama yeye. Kama huu mfano niliopigia, yeye wajua kula marungi ni dhambi, lakini anaweza kula peke yake, atatafuta na wenzake anaokaa na wao, kaa na wao. Kwa hivyo ataona ni jambo dogo kukaa na watu wenye madhambi kama yeye, akaa na wao. Bal waqad tad'uuhu adh-dhunub ila al-ibti'ad an ahli as-salah wat-taqwa, Bali madhambi yaweza kumpelekea huyu mtu akajiweka mbali na watu wema na watu wa kheri. Na hapa yataka tuelewane, tukizungumzia madhambi, si madhambi ya shahawat peke yake, bali yaingia ndani yake pia madhambi ya nini? Ya shubuhat. Kadhalika tafalu albid'a bi ahliha. Za kumwona mtu amekaa na watu wa sunna na nini, mara anaanza kufuatana watu wa bid'a, akapewa shubha ya kwanza, ya pili, amezoea akaa na wao, mwisho aona dhiki kukaa na ndugu zake watu wa sunna, mwisho awageuka. Madhambi humfanya mtu akawa hivi. Wa hadha wahdahu, hili tu pekee, jambo la kumfanya mtu kujiweka mbali na watu wa kheri, kujiweka mbali na wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kujikaribisha na watu wa madhambi, min a'zami asbabi taraju'i wal inhirafi 'an as-sirat al-mustaqim, ni miongoni mwa sababu kubwa zinazompelekea mtu kurudi nyuma na kupinda kutokamana na njia iliyo sawa, kwa sababu akifuatana na watu waovu bila shaka watamuelekeza katika uovu. Walmar'u ala dini khalilihi, kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mtu yuko katika mwenendo na dini ya yule ndugu yake anayempenda. Na hawakukumbushi wale, bali wakutokomeza tu. Angalia kwa mfano marafiki wabaya. Ikiwa wewe kwa mfano umetembea na watu wa uraibu wawili watatu, lakini wasema mimi situmii kitu, mimi twakaa tu tutatia story, mwisho utambua chukua hii kidogo tu onja, basi kidogo ina neno kidogo kidogo. Kwani wale walioingilia walianza vipi? Walianza namna hiyo, mwisho wamekuwa katika wao, mwisho ndo watatokomea kabisa huko, na hakuna mtu amwambia mwenzake kwa huku na kuelekea siku nzuri. Kwa hivyo jambo la mtu kudharau dhambi ni jambo la hatari sana, Muislamu atakana atanabahi nalo. Unapofanya dhambi, mu'min huiona dhambi juu ya kichwa chake kama mfano wa jabali, moja kwa moja akimbilie. Si kuwa binadamu akosei, la, binadamu yateleza akakosea, lakini arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia kabla ya ile dhambi haijavuta nyingine na nyingine, ikawa dhambi zitamghilibu mpaka akawa ni mtu muovu. Sababu ya sita, alghururu wal-i'jabu bin-nafsi lada ba'd al-multazimin, mtu kughurika na kujiona nafsi yake, na hili jambo liko kwa baadhi ya wale walioshikamana na usawa, ana iltizam, ajiona basi mimi nishafika, hakuna kama mimi. Na shetani humuingilia mtu katika njia nyingi sana. Miongoni mwa njia ni kumtia jambo la ujub, kujiona katika moyo wake. La shakka anna hudhura majalis alilmi wa muraqabata as-salihin tadullu ala wujudi alkhairi fi almar'i. Hakuna shaka kwa watu kuhudhuria katika vikao vya ilmu na kusuhubiana na watu wa kheri ni dalili ya kuwa kuna kheri kwa yule mtu anayefanya vitendo kama hivi, sababu hawezi kuwa ahudhuria vikao vya ilmu na kusuhubiana na watu wa kheri isipokuwa yeye ni mtu wa kheri. Walakin idha dakhala al-ghurur wal-i'jab ila an-nafsi athara ala sahibihi, lakini atakatufahamu ikiingia ghurur, mtu akaghurika na nafsi yake akajiona, akaona i'jab na nafsi yake, basi hili jambo lina athari mbaya kwa huyu aliathirika nalo. Fayash'uru bilkamali, kwa hivyo ahisi kuwa yeye amekamilika. Wala yara hajatan fi lizdiyadi min turuqi alkhairi wal amali salih, na haoni yeye kwa kuwa ajiona amekamilika, haoni kuna haja ya yeye kuzidisha njia za kheri na kufanya amali zaidi njema. Haona pale alipofika amfika. Wa idha u'jiba almar'u bi nafsihi zala min qalbihi khawf su' al-khatima, zala min qalbihi khawf su' al-khatima. Na mja Akiwa na ujub, akijiona katika nafsi yake, huondoka ile hofu ya kuogopea mwisho mbaya, sababu ajiona mimi nishafika, nenda peponi tu, mimi sina matatizo yoyote, sina makosa yoyote, mimi sifanyi madhambi. Ajiona kumbe hiyo ni dhambi tayari kwa ndani yake. Wa amina min ad-dalalati ba'da al-huda, akaaminisha kutokamana na upotofu baada ya kuwa Allah amempa uongofu. Wa hadha min alamati dha'fi an-nafsi wa sababin min asbab at-taraju'i wan-nuqus. Na hii ni katika alama ya udhaifu wa nafsi na ni sababu katika sababu za kumgeuza mtu. Wa idha u'jiba al-mar'u bi nafsihi inshaghala bi'uyubi al-akharina wa ahmala islaha uyubihi. Na mja akiwa ni mu'jabun binafsi, ajiona yeye, utamuona atashughulishwa na aibu za wengine, akajisahau nafsi yake. Kwa hivyo yeye ajiona hana makosa kabisa, hafanyi dhambi, na wenzake awaona na makosa mengi. Pengine yeye ana jambo na tabia nzito, lakini akaona hakuna mwenye ukamilifu kama tabia zake, na dogo tu analiona kwa ndugu yake Muislamu hawezi kulisubiria, bali moja kwa moja atarukia. Na yeye ana dhambi kubwa ya ujub, ya kujiona nafsi yake. Fala budda min mualajati an-nafsi wa daf'i al-ghururi bitawadhu'i wal khawfi wa islahi al-uyubi wat-tauba. Kwa hivyo hakuna budi isipokuwa ni wajib mtu kuitafutia dawa nafsi yake ya kuzuia hii ghurur, kule mtu kujiona na kughurika na nafsi yake, kwa kuwa na tawadhu, kuwa na tawadhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa viumbe wa Allah na hakuna mfano wake katika unyenyekevu. Alikuwa akikaa na masahaba wake kama kawaida, bali akialikwa na masahaba maskini akienda kwao akikaa na wao. Hakuwa kabisa Mtume sallam na jambo kama hili, pamoja na kuwa yeye ni mbora wa viumbe alayhi salam, sayyidu waladi Adam, ndiye bwana wa watoto wa Adam wote. Na pamoja na hayo qimma, hakuna mfano wake sallallahu alaihi wasallam katika tawadhu, tawadhu ya hali ya juu alayhi salatu wassalam. Hebu vipi leo ukimwona mtu mutawadhi, yani ni mtu wa kawaida, mtu sahadi, wenyewe wasema down to earth, hana kibri wala nini. Ukimuona wewe mwenyewe moyo wako wafurahi. Je, alikuwa vipi yule aliyetufundisha tabia hii ambaye ni Mtume Muhammad sallam? Alikuwa vipi katika hili? Ikiwa huyu ni mtu tu Muislamu wa kawaida, wampenda wewe kwa sababu ya tawadhu alikuwa nayo, kif Mtume Muhammad sallam alikuwa vipi? Na ndio utaona masahaba yale mahaba yao kwa Mtume sallam, kwa sababu walikaa naye, yalikuwa ni makubwa mno. Na ahlul hadith mahaba yao kwa Mtume sallam ni makubwa mno. Kwa sababu gani? Wamsoma Mtume sallam na kujua tabia za Mtume sallam zilikuwa vipi. Kwa hivyo mwanzo waikandamiza nafsi yako kwa kuwa na tawadhu wal khawf, na kuishi na hofu, kuogopea su'ul khatima. Ibrahim alayhi salatu wassalam katika dua yake asema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahim amuomba Allah amuepushe yeye na watoto wake kutokamana na kuabudu masanamu, wakati yeye ndiye aliyevunja masanamu, ajiogopea nafsi yake. Na yeye ni Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Wa islahi al-uyubi, na kutengeneza aibu zako, kasoro ulizokuwa nazo ukazitengeneza, ukajishughulisha na aibu zako. Watauba, na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, kila siku ukithirishe istighfar na kuomba tauba. Mtume Muhammad sallam ambaye ni maasum Atuelekeza kwa vitendo. Fa inni astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 100 mara, mara 100 namuomba istighfar na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara 100 ni idadi ametaja Mtume sallam, zaidi ya hivyo yoleta istighfar. So masahaba sema tushakana Mtume sallam hatuhesabu idadi nyingi iliyoje ya nini ya istighfar alikuwa akileta Mtume sallam. Istighfar na kutubia kwa Allah, na yeye ni huyo Mtume Muhammad sallam, mbora wa viumbe. Je, sisi wakosi tuweje? Wa mwanamtu yapita siku nzima istighfar tuloleta ni baada ya salamu alaikum kwenye swala, kisha astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, basi mpaka swala nyingine ndio istighfar tunaleta. Ni mzuri, lakini ukikithirisha ndio sawa kwa wingi, isiwe itakuwa ni chache ni kiasi hicho. Muislamu atakana akithirishe katika mambo ya kheri kama haya, haswa baada ya kusikia kuwa Mtume salama asema maneno kama haya. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo hii sababu ya pili, alghurur wal-i'jabu bin nafs, mtu kughurika na kujiona nafsi yake ni jambo ambalo ni sababu ya kumpelekea katika kurudi nyuma kutokamana na ile kheri anayoifanya. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. صلى الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.